Hi guys, what's up? Bwana, mambo ni aje? Leo ninahitaji kujibu swali mojawapo ambao nimelikuta kwenye comment linauliza, aliniuliza dada anaitwa Esther George, anauliza kwamba kaka, unawezaje kubeti both team to score kwenye jackpot, right? Both team to score kwenye jackpot ipo, japo ni kwa baadhi ya kampuni kama ambazo naenda kuzionyesha. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache subscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unachokifanya ukizungumzia tuanzie kampuni ya kwanza hii ambayo ni Mbet. Mbet aina hiyo app, yani aina hiyo tunazungumzia hiyo uwezekano katika jackpot, maana yake tunazungumzia hii mfano katika Perfect 12. Ukifungua katika Perfect 12 hapa ina single bet, yani kama umebeti single una beti single tu, kwa maana ya kwamba huwezi ukabeti labda both team au ukabeti sijui double chance au nini, huwezi. Kwa mfano ukiamua kuweka mfano Inter, ukibonyeza Inter hauwezi ukachagua tena labda Juve, maanake nimeweka option moja tu, ni hiyo, ni kwa upande wa jackpot kwa mfano Mbet. Lakini kampuni pekee ambayo ina hiyo access ya kuchagua option zaidi ya moja ni hii ambayo tunasema ni betPawa. Kwa hiyo ngoja tuingie katika kampuni ya betPawa hapa tu search. Yes, tu search hapa, utaingia katika Google kama kawaida, uta search betPawa. Uta search betPawa kama hivi. Sorry kwa sababu eneo langu mtandao nilipo sio mzuri sana. Ukisearch betPawa itafunguka. Subiri kidogo, inafunguka namna hii. Utakuja uta scroll down mpaka kwenye betPawa yenyewe na utafungua namna hii. Utakliki, itakuwa ina load kwamba inafunguka, na ikiwa inafunguka, tunachotaka kuonesha ni kwamba katika jackpot kuna uwezekano wa kuchagua option zaidi ya moja, right? Kuna uwezekano wa kuchagua option zaidi ya moja. Subiri kidogo, nita login au hata nisipo login, kwa sababu ninaonesha tu mfano au jinsi ambavyo unaweza ukabashiri option zaidi ya moja katika jackpot. Utakuja katika jackpot penyewe hapa juu, utapa click, na ukiklik katika jackpot nafikiri utaona itafunguka soon. Mtandao wangu ni mbaya kidogo, lakini tutahakikisha tunafanikiwa lengo letu. Ngoja ni login labda kwanza. Ta login ili labda iwe official zaidi. Kisha login na utakuja kwenye jackpot hapa. Nafikiri unaweza ukaziona ambazo zipo za aina mbalimbali na zipo za option tofauti tofauti hapo. Kuna ambayo hii ya kwanza ambayo inakuwa inaonesha option zaidi ya moja na kiwango ni shilingi 100 tu. Kwa mfano hii una mfano tukiangalia hii ya kwanza ya Barcelona na Real Madrid, ukijaribu kuicheck utagundua problem finding request. Ngoja tu ni mtandao nilipo ni shida kidogo. Yes. Aha. Subiri kidogo. Na click jackpot. Kwa mfano tuzungumzie hii hapa ya kwanza ambayo ina piki 13 kwa milioni 10 ambapo unaweka shilingi 100. Utaiclick hii hapa, nafikiri unaweza ukaiona. Sasa hii ina option zaidi ya moja, right? Na kiwango ni kuanzia shilingi 100. Sasa unapoweka option zaidi ya moja, it means Una hela itaongezeka. Kwa mfano tuseme hapa Manchester ashinde, hii Lokomotiv ashinde, hiyo ni beni labda huyu ashinde. Naweka tu random huyu ashinde, draw. Hizi ni option moja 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 moja. Hii ni option moja moja. Nafikiri unaweza ukaona hapa nakwambia buy ticket. Sasa kama wewe unaona hapa Manchester United na Liverpool kule kwenye ile option ya kwanza tuliona iligoma kwa nani moja, lakini hapa unaweza kusema hapana, mimi hapa Manchester anaweza akashinda au Liverpool. Kwa hiyo unaweza ukachagua hivi kwamba Manchester ashinde au Liverpool, kwa hiyo yote ashinde, hii ni double chance. Umeona? Au unaweza ukasema hapana, hapa nitakuwa ni Manchester ashinde au draw, right? Kwa maana yake kuna hii option ambayo inakuja kwa mfumo, yani kwamba ukate hapo useme Manchester labda Liverpool ashinda au draw. Umeona? Unakuja hapo useme hapana, huyu ata nanili, useme huyu hapana. Yani kwa unaongeza option moja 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 moja. Matokeo tofauti inayokuja hapa ni kwamba pesa inakuwa inazidi. Nafikiri unaweza ukaona kwamba kadi unavyoongeza zile options na kiwango kinaongezeka. Kadi unavyoongeza zile options, maana yake na kiwango kinajidouble mara moja, mara mbili yake. Kwa mfano kama hii 25,600, nikiongeza option nyingine hapa itakuwa elfu hamsini, elfu hamsini na ngapi? 51,200 kama sikosei. Unaona? Ukiongeza hii option hapo, unaona inaongezeka nini, inakuwa inajidouble 51,200. Ukiongeza option nyingine itakuwa 100,000. Kwa hiyo ni ndivyo hizi option zinavyo, japo hapo unakuwa unasogea zaidi kwenye kushinda. Yani kwa mfano tumeongeza option 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tuna double chance 8, right? Na hapa unashinda bonus kuanzia timu 13. Kwa hiyo hii ndivyo matokeo ya yani ndivyo unavyoweza kuweka hiyo double chance au both team. Yani maana yake unaweza ukasema both team, tunamaanisha kwamba both team huyu ashinda au huyu ashinde, right? Kwamba yeyote anaweza kushinda au yeyote ashinda au draw. Hii ndio matokeo yanavyokuwa namna hii. Hakuna tofauti nyingine ya kitu kama hiki hapa kwenye option hiyo ya ambayo nimeulizwa double chance. Na katika betpawa zipo, katika jackpot ziko nyingi. Kuna hii mfano wamekuwekea leo, kuna Barcelona na Real Madrid, right? Katika Barcelona na Real Madrid unaweza ukaona kwamba wamekuweka ni option ya shilingi 100, na ukiangalia sasa nanili zake, ukiangalia hapa na wenyewe wameongeza, wameleta maboresho makubwa zaidi, yani kuna uwezekano mkubwa wa kushinda kama ifuatavyo, kwamba wanauliza kwamba who will get most corner, wanakuuliza timu gani itapata kona ya haraka katika mechi za kwanza. Na hii pia ni mojawapo ya betting. Kama utataka tuifafanue na tuangalie namna ya kuibashiri, unaweza nikakuonesha. Mimi ninafundisha vitu ambavyo always navifanya, japo sijawini until this time, lakini ni vitu ambavyo navifanya, na nikuoneshe my bets ambazo nimekuwa nikiweka jackpot. Hizi hapa ni nyingi tu. Kwa mfano last time niliweka stake ya 100 na nikaweka timu zangu ngapi? Ya hapo unaweza kaona ya kwanza niliweka katika timu juzi nimecheza nimepata 10, nimemiss 5, right? Unaweza ukaona kwamba one day yes, kwa sababu katika hii jackpot yangu ambayo ilikuwa ina option zaidi ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, unaweza ukaona kwamba nilimisi tu option 5, na kama ningemisi 3 unaweza ukaona kama hapa nilimisi 7. Unaweza, kuna vitu mimi always ninajaribu, always ninakuwa ninajaribu, sijawahi kuacha kubashiri kwa sababu ni vitu ambavyo nashinda navyo. Hizi option ambazo nakwambia ndo kama hizo unazoziona, najua one day yes. Naona hapa niweke 3200, ni vitu ambavyo ninavifanya, right? Si kwamba nafundisha afu mimi sichezi, no, nashiriki. Unaweza ukaona hizi jackpot hizo nimekuwa nikizifanya mara kwa mara. So nafikiri kwa mtu ambaye alikuwa anajaribu kutaka kujua kwamba jinsi ya kucheza hizi, utakuwa umepata picha na ni namna gani ya kufanya. Thanks for watching.